Wewe huzai, na kwa sababu huzai unakwenda kupambana ili mganga akupe mtoto. Kweli mganga anakupa mtoto na unapata katoto ka kutoka kwa mganga wa kienyeji, katoto kadawa, nusu mtu nusu shetani. Ila katoto kananyonya kila kitu, kanakula kila kitu, kanakuita mama, ila kadawa. Anapokuwa huyu mtoto wa dawa kuwa binadamu, kila anachosema, he does not represent humanity. He doesn't represent mankind. He represents devilish mind, devilish thinking, devilish plan. He is more favorable on the satanic matters than humanistic matters. Yaani unakuwa katoto kanakuwa kanapenda mambo tu ya ushetani ushetani tu. Na ndio maana unaona leo katoto kadogo ukipigwa mziki kanaanza kucheza mziki. Unashangaa watoto wamejuaje mziki? Dunia inachukuliwa kwenye control. The world is being taken, inachukuliwa kama mateka. Mtoto wa dawa anakuwa ni mtu, lakini alipatikana kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji hawezi kutoa mtoto. Ulikuwa huzai, ukaenda kwa mganga wa kienyeji, ukafika kule ukaambiwa beba kibuyu, alafu ujifunge kibuyu kama mtoto, usiangalie nyuma. Ukifika nyumbani kibuyu hicho kakilaze kitandani, alafu kifunike, alafu kalala kitandani. Ukaamka asubuhi kibuyu kimepotea, kimeingia tumboni, baadaye anakuwa mtoto, unazaa mtoto, ndio uliye hapo unaitwa Jackson. Lakini mtoto wa dawa ndio kale ka kiongozi kale ka mtoto wa dawa kale. Ndio maana maruweruwe hayaishi hayo. Ninawakamata watoto wa dawa wote. Watoto wa dawa ninawakamata kuanzia siku hii. Watoto wa dawa ambao ni nusu mtu nusu binadamu, ninakukamata nusu mtu nusu shetani, na kukamata kwa jina la Yesu. Mtoto wa dawa. Mbili, ni shetani kama pepo anaamua kuwa mtu kama walivyoamua malaika waliokwenda kwa Lutu. Shetani kabisa anaamua kuwa binadamu na anajitune kama wewe unavyotaka. Anakuwa binadamu, anaingia kwenye siasa, anakuwa mwanasiasa, lakini anajua mimi sio mtu, na anazaa, anakuwa na mahusiano, vinazaliwa vitoto ulivyozaa sio vimtu, vipo tu vijanja janja tu. Kuna mama alikuja hapa Mwangea, anakumbuka, alikuwa ametoka Mtwara, ana vitoto si vilikuwa sita hivyo, si vimtu. Mwangea anakumbuka, vyote vina kichwa cha mviringo hivi, si vimtu. Tukamuuliza umewazaje watoto? Akasema bwana, ni usiku alikuja mtu akakutana na mimi kimwili, nilikuwa sizai, nikawazaa hawa. Viko tu hivi. Vilipelekwa mpaka ITV vikaenda kuonyeshwa vitokea hapa, si vimtu. Kwa hiyo shetani, sikiliza vizuri, shetani, sema eh. Shetani anaweza kugeuka yeye mwenyewe akawa mtu, akawa mgeni. Na akigeuka mwenyewe akawa mtu, akawa mgeni, anaweza kuoa. Anamuoa mtu, alafu ule mbegu ya kishetani inaingia ndani ya tumbo la mwanamke, vinazaliwa vimtoto ambavyo vinusu mtu, ila huwezi kujua. Ndio maana mtu anasema nimezaa watoto wa ajabu jamani, unawapeleka wapi watoto wako? Na yule baby wako wako, lile libebi ni jini lile wako. Chukua mzigo wako. Tulikwambia usiolewe na mtu ambaye hajaokoka, ukasema nikaolewe nitarudi kanisani. Vyako hivyo vitoto, chukua mzigo wako, ni wako. Unamlilia nani? Baba, ninaomba ndoa hii ivunjike. Alichokiunganisha Bwana, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Baba, mimi nitamwacha hivi hivi, na lenyewe liking'ang'anizi. Umetafuta talaka mpaka umechemka, mahakamani linakushindaga tu. Mahakama inaamua nendeni kwenye baraza la usuluhishi. Ukienda kwenye baraza la usuluhishi nasema jamani, mimi mke wangu jamani, naomba nisamehe.
Chochote. Yaani mbele ya wazee wa baraza unaonekana wewe mzushi. Amekuja ana gari yake hapo, anasema muulizeni, je, simpi hela? Ananipa. Je, hana nyumba? Ana nyumba. Simpi hela za matumizi? Ninazo, ila mimi sitaki. We mama ni jeuri wewe. Kumbe wewe ndio umeamka usingizini, unajua niliolewaje na huyu kibwengo huyu? Si mliondoka kanisani mkaenda kuoana kwanza? Sisi tukawaacha tu. Mlipomaliza kuoana tukawapokea, karibuni ndugu zangu, tumefunga ndoa ya mseto. Tumefunga ndoa ya mseto. Mseto ndio wenyewe kama huo sasa. Katoto hakakubali kuja kwenye mafundisho ya watoto. Yaani wewe unasikia kilio unapoona wale watoto walio hapo wanakariri maandiko. Mtoto anaanza, mimi nitasoma Mathayo, hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na nduguze. Unatamani na mwanangu awe hivyo. Kanao. Kanasema tu mama, mama chipsi. Ukitoa chipsi, mama mayai. Mayai, mama ubuyu. Wale watoto wenzako wana flow maandiko. Kenyewe mama, mama nini? Asubuhi mapema. Nataka wali asubuhi. Nataka wali saa 10 asubuhi. Saa 10 asubuhi kataka wali. Kwa nini? Nika kuzimu. Kuzimu hakuna usiku wala mchana. Kanataka wali. Kanaamka saa 8 usiku, mama pipi. Saa 8 usiku, pipi mama. Unasema nitakuchapa, nitakuchapa, kanagaragara. Pipi, pipi mama. Kwa hiyo sasa hivi kwenye drawer ya kitanda una pipi za usiku. Mtu mmoja yuko hapo, utanisamehe kwa sababu sitakutaja jina. Amezaa katoto, anasema kakikasirika paka kajichanje na wembe damu itoke ndio katulie. Ananiambia baba, huyu akikasirika mpaka aone damu ndio inatulia. Nikamwambia kitu gani kiwa kinamkasirisha? Akasema ukiomba. Nikasema hebu kaweke hapa. Nilipoanza remaraba kakaanza kulia, kakakimbia kwenda nje kanatafuta bati. Kanatafuta bati, kamekosa bati, kakapata kimti kama kimiomiwa, kakajichoma chao, damu ikatoka. Afu kanatulia. Kako kanisani. Katoto. Lakini alikuwa ameokoka, ikawa kama amechelewa kidogo kuolewa. Akaona hii miaka 35 nitatoboa kweli? Eti akaenda akaolewe, akimaliza kuolewa akarudi kanisani na katoto. Sisi hatuna neno. Mwanangu, Tunakaangalia tu katoto kale. Saa 8 usiku anataka ubuyu. Ubuyu mama, ubuyu. Mwanangu kunywa uje ubuyu. Kakajichoma mwiba hapo, damu ikatoka, kanatulia. Kwa nini nazungumza hivyo? Sikilizeni vizuri. Mungu anazungumza na mtu. Kwa hiyo sasa vita ilisha change. Ni watu kabisa, human. The devil, shetani, mtu. Na ndio maana unakuta kwenye maisha yako kuna mtu akukuchongea tu. Yaani sio kwamba ni pepo. Kwani wewe umeharibiwa na mapepo lini? Ni mtu anakwenda kumwambia mkurugenzi, mkurugenzi, uwe makini sana na huyu mfanyakazi. Ni hatari sana mkurugenzi. Tumemfuatilia mwenendo wake. Yaani huyu ni hatari. Mtu kabisa. Ukikaribia kupenya mtu anakwenda kusema maneno.
Yaani kwa kweli director huyu uwe naye makini. Tunaendelea kuleta dozi yake, tunafuatilia, ile uwe makini. Ni mtu kabisa, biashara inataka kupenya, anaandika kwenye gazeti biashara haramu. Yaani anakuwa ni wewe unamwona ni binadamu, kumbe ni shetani. Halafu wewe unapokuwa unakemea unakuwa unampita yeye. Unasema naingia kwenye ulimwengu, unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye anga, kwenye bahari, kwenye mashimo, kwenye mapango, chini ya uvungu, kwenye vibuyu, kwenye tunguli. Usiingie kwenye tunguli, mko naye ofisini. Ni mwanafunzi mwenzako, ni ndugu yako, ni kaka yako, ni mtu ambaye alikuwa rafiki yako. Wewe sema unapokuwa unaomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu, kama wao walivyo mashetani mtu, na ndivyo mimi ni Mungu akiwa ndani yangu, na mimi ni chombo cha Mungu duniani hapa, na mimi navaa asili ya mbinguni, na mimi nawashambulia. Hey!